Biashara yangu yani nashindwa hata kushukuru mbele za Mungu. Jamani, baba huyu yani ambaye anamuona sio kifaa, sijui ye mwenyewe tu hafai, lakini sio baba. Yani mi tip top pale, mi ndo naonekana. Yani nauza, unajua kuuza, nauza na ofisi yangu iko vizuri. Ofisi yangu iko vizuri sana, maana kama kila rangi naingia pale ujue iko vizuri. Iko vizuri. Na baba sijui kama naweza kaniruhusu nikamtengenezea juisi ambayo yani ya viwango vikubwa. Hata akipenda punguze kidogo afya namtengenezea. Yani nampenda sana
Unajua mamangu, ngoja sasa mamangu mzazi. Unajua mamangu mtu anasema niko nauza niko vizuri, si unamuona tu. Kuna mabinti hapa wana miaka 32, 29 wamechoka kama wazee. Mama akapiga dhahabu. Mama kamechisha. Kamechisha, unamwona? Kiatu, gauni nini? Miaka 72. Nini amenipa utashi wa moyo na imani.
baba. Yani baba nashindwa hata kukushukuru, yani niko juu. Tena mimi imani nayo inanisaidia mafundisho yale. Kuna siku nilifundishaga kusema uchawi uko kwako we mwenyewe. Mimi pale nyuma nilikuwa sielewi mambo ya sadaka, sijui zaka, sijui malimbuko, sijui kumtolea Mungu. Yani nilikuwa sielewi. Lakini toka nilipochukua hatua, wale walionikanyaga na kuniburuza sasa hivi wananipigia saruti. Alafu wote ambao walinenea vibaya mpaka naogopa. Yani ndio wamekuwa maskini. Maana mimi walisema we maskini, mimi nilikuwa nakataa. Yani unapomuona baba, ndio maana hata wakiangalia pale kwenye TV nani pale TikTok wanasema hivi huyu kaka yako nini? Maana mko na ujasiri fulani. Kwa hiyo yani baba mimi namshukuru sana kwa mafundisho yake, yamenipeleka mbali sana, mpaka wale ambao mimi walinisemea kana kwamba huyu maskini sijui nini, nikasema wanaponiambia ninakataa, nabadilika na kubadilika. Na kweli hiyo nayo imenisaidia kunipeleka mahali. Kwa hiyo sio unakubali pale wanakuambia uko dhaifu hivi na wewe unanyong'onyea. Yaani mimi pamoja na matatizo na nini, lakini niko ngangari ile ajabu. Unaweza yani mafundisho ya baba jamani, ambaye yeye anashindwa kuyatumia, yani sijui yeye mwenyewe, Mungu tu amsaidie. Lakini baba huyu baba alikuwa anaacha mablanketi huko Wilolesi, anaomba Mungu, bado mdogo tu. Sio ameibuka hapa, ni kutoka huko Wilolesi.
Sasa bana, wewe ukinipa utashi wa mawazo na imani.
Mimi baba aliniita hapa, tulikuwa na Priska. Alinibariki na akaniambia nitakuwa tajiri mno. Mimi mambo yangu kwa kweli yako juu juu sana kuanzia siku ile. Alafu pia alivyosema kuwa Lazaro anakwenda kufufuka. Yaani mimi ndani ya wiki moja tu nimefanya biashara sana. Lazaro kwangu mimi amefufuka na bado ataendelea kufufuka.
Sasa unajua hawa.